Ipo hivi sasa, naomba nikuelimishe ni kwa nini wewe unakuwa unatafuta suluhisho sehemu mbalimbali lakini unakosa msaada. Ni kwa sababu wakati mwingine kila sehemu ambayo unakuwa unaenda unakutana na watu ambao sio sahihi. Shida sio wewe, ila ni watu ambao unakutana nao. Sasa naomba nikuelimishe kwa sababu kupitia changamoto za uzazi ambazo mimi pia niliwahi kuzipitia, nimeweza kujielimisha, nimeweza kufuatilia wataalamu na mbinu mbalimbali ambazo zinatumika, ambazo mimi mwenyewe zimeweza kunisaidia kuweza kuimarika na kuweza kukaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndipo nilipoamua kuweza kuwasaidia watu wengine na kuwaonesha njia hii ambayo mimi pia imenisaidia. Kwa hiyo sasa, kama wewe upo hapa kwa ajili ya kutazama na kufuatilia ni namna gani unaweza ukapata suluhisho la changamoto yako, hakikisha unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho lazima uzingatie, kwa sababu kwenye mfumo huu wa uzazi wa mwanaume kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kuviangalia. Cha kwanza ni mfumo wa damu. Mfumo wa damu kukiwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa kama vile sukari, presha, magonjwa ya figo yanapelekea mwanaume kuwa na changamoto katika uzazi. Lakini pia kuna changamoto za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukiwa kuna shida ya magonjwa kama vidonda vya tumbo pamoja na bawasiri, ni rahisi sana kuweza kukuathiri katika mfumo wako wa uzazi. Lakini kingine ni masuala ya tezi dume. Yaani tezi dume ikiwa haina ufanisi mzuri, kwa sababu yenyewe inafanya kazi ya kuzalisha majimaji ambayo tunaita semen, ambayo haya yanakwenda kusaidia katika kubeba mbegu, yanakwenda kusaidia katika kuneutralize, yanafanya mbegu ziweze kuwa na ujazo wa kutosha. Kwa hiyo hii prostate ama tezi ina mchango mkubwa sana katika swala la wewe kuwa na performance nzuri. Lakini pia kitu kingine ni swala la misuli ama tunaita muscles. Yaani ikitokea ulikuwa umeshawahi kufanya masturbation, ni rahisi sana kupata changamoto hii aidha ukubwani au imefikia umri fulani tayari unaona mambo hayapo sawa, kwa sababu side effect yake huwa haiwi hapo hapo. Mtu anakuwa anafanya anafanya, baadaye anakuta tatizo limekuwa kubwa zaidi. So ili uweze kujitibia, lazima pia uhakikishe misuli inakuwa iko vizuri. Lakini kitu kingine lazima uzingatie katika swala la saikolojia. Wakati mwingine mtu mwingine haumwi ni kwa sababu tu hayupo vizuri katika kifikra, saikolojia yake haiko vizuri, kwa hiyo anakosa zile feeling, anashindwa kushiriki vizuri. Lakini kingine ni swala la hormone. Kuna hormone inaitwa testosterone hormone. Hormone hii inasaidia kuongeza sex drive ama libido, ambayo inakwenda kufanya wewe uweze kumaintain, uweze kumudu tendo kwa muda mrefu, lakini pia uweze kushiriki pale unavyotaka wewe. Yani wewe ndo unakuwa ni kama driver. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, lazima uhakikishe vitu vyote viko vizuri. Lakini pia kuna kitu kingine cha mwisho ambacho tunazungumzia hapa ni mbegu. Lazima kuwe kuna mbegu za kutosha. Zikiwa chache kuna side effect, lakini zikiwa nyingi sana pia kuna changamoto. Lakini pia tunaangalia rate, unashiriki mara ngapi. Mwingine changamoto inaweza kawa ni kwamba umeshiriki muda mrefu sana, yani inakaa miezi kadhaa hujashiriki. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwahi kumaliza mapema. Sasa ili uweze kujitibia, mimi niligundua ni njia ambayo niliitumia ni njia ambayo unatumia, kuna program maalum ambayo katika hiyo program kuna bidhaa ambazo zina viambata muhimu sana ambavyo vinahitajika na mwili wako. Kitu cha kwanza huwa kuna ingredient au huo mmea ambao unaitwa fresh mark, ambao wenyewe unasaidia katika kufanya homoni ya testosterone iweze kuzalishwa kwa wingi, lakini pia kama kuna muscles ambazo zilikuwa zimepata shida ziweze kuimarika kutokana na kutumia ile ingredient. Huo ni mmea muhimu sana. Lakini kuna mmea unaitwa Tongkat Ali, huu unasaidia kwenda kusafisha ile mishipa midogo midogo katika uume. Lakini pia kuna mmea ambao unaitwa Epimedium, huu unafanya afya ya tezi dume iweze kuwa vizuri, lakini pia unasaidia hata kuongeza ile hamasa ya wewe kurudia zaidi ya raundi moja. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunaita black ginger. Umeona hii black ginger ni tangawizi nyeusi ambazo zinapatikana katika bara la Asia, zinasaidia kwenda kuweka vizuri mfumo wako mzima wa damu, lakini pia zinasaidia kuongeza ufanisi kwa sababu zinaongeza ile tunasema homoni, pia vichocheo vya homoni vinakuwa viko juu. Kwa hiyo hii inakusaidia kuweza kupata matokeo mazuri, lakini lazima pia upate madini ya zinki ya kutosha, ambayo haya yanafanya hata mfumo wa damu unaweza kuwa vizuri, lakini pia yanafanya kuweza kurecover ile misuli iliyokuwa imepata shida baada ya wewe kufanya masturbation. Kwa hiyo lazima utumie njia hizi ili uweze kupata matokeo makubwa, lakini pia lazima pia upangilie Vyakula, yani mlo, upate mlo ambao ni kamili, kwa maana kwamba upate mtaalamu ambaye atakushauri kuhusiana na masuala ya vyakula. Kwa hiyo kupitia programu hii lazima pia ushauriwe kuhusiana na vyakula, lakini pia upate usimamizi wa karibu, upate mtu ambaye atakuwa ni mshauri. Kwa hiyo kuhusiana na hilo usijali, kwa sababu nitakusaidia mimi mwenyewe, nitakusimamia kuhakikisha unapata matokeo katika hiyo changamoto. Kwa hiyo kama unahitaji, unataka kupata msaada, hakikisha unamalizia kusoma hii page ili uweze kupata matokeo makubwa, kwa sababu ndo njia ambayo imeweza kuwasaidia watu zaidi ya 1000 kupata matokeo katika changamoto za uzazi. Kwa hiyo wewe mwanaume huna haja ya kuhangaika tena, usipoteze pesa nyingi huko mtandaoni. Pata suluhisho, fuatilia vizuri hapo chini, utaweza kuimarika, kila kitu kitakuwa vizuri kabisa na utakuwa hujapoteza muda wako. Karibu na